Hata kabla ya chanjo ya korona kuanza kutolewa kwa wananchi wa kawaida, tayari kumeanza kuibuka upinzani kutoka kwa baadhi ya watu, huku mhubiri mmoja mjini Busia akiwataka wafuasi wake kukataa chanjo hiyo. Ruth Sarmui na taarifa hiyo na nyingine kutoka maeneo tofauti nchini katika mseto wa matukio majimboni.
Mhubiri aliyeonya familia na wafuasi wake kutojisajili kupata huduma namba mwaka wa 2019 kwa madai kuwa nambari hiyo inahusika na nguvu za shetani, sasa anawaonya Wakenya kutochukua chanjo ya maradhi ya korona.
Mass vaccinations.
Peter Luhenge mwenye miaka 60 anasema kuwa chanjo hicho ni kinyume cha mapenzi ya Mungu kwani itasababisha madhara mwilini. Mwaka wa 2019, Luhenge alilazimika kujificha katika kisiwa kimoja ziwani Victoria hadi zoezi la usajili wa huduma namba ulipomalizika. Sasa anawataka Wakenya kufanya utafiti zaidi dhidi ya chanjo ya korona kabla ya kuitumia.
But we will not accept the vaccines that will come from America and Europe.
Wakati huo huo, makahaba wa kulipwa katika kaunti hiyo ya Busia wanaomba serikali kuwapa kipaumbele katika utoaji wa chanjo ya maradhi ya korona. Wakizungumza katika kituo cha polisi cha Nambale katika zoezi la uhamasishaji chini ya mpango wao kurudisha kwa jamii, wanasema kuwa kazi yao inawaweka katika hatari ya kuambukizwa COVID-19. Hali ya taharuki imetanda katika eneo la makazi la Chepchoina katika mipaka ya kaunti za Pokot Magharibi na Trans Nzoia baada ya familia 200 kufurushwa na maafisa wa usalama. Hii inafuatia mzozo wa muda mrefu kati ya maskwota waliotengewa ardhi na mamlaka ya maendeleo ya kilimo na serikali. Wakazi hao sasa wanashutumu serikali kwa kuwaondoa katika ardhi hiyo licha ya kuwepo na maagizo kadhaa ya koti kuzuia kuondolewa kwao. Viongozi wa kidini pamoja na wale wa kisiasa katika eneo bunge la Molo sasa wanaitaka serikali kuchunguza viini vya visa vya mauaji ambavyo vimekuwa vikiongezeka katika eneo hilo. Wakizungumza katika mazishi ya mama na mwanawe waliofariki baada ya kujirusha katika bwawa moja mjini Molo, wameomba serikali kufungua vituo vya ushauri kushughulikia masuala hayo. Tangu Januari mwaka huu, takriban visa 10 vya vifo vimeripotiwa katika eneo bunge hilo, mojawapo ikiwa ni mwanafunzi wa miaka 17 aliyejiua. Zaidi ya wanabiashara 100 katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga wameandamana wakitaka serikali kuwapa makazi mapya. Hii ni baada ya kufurushwa kutoka makao yao ya muda mrefu. Metropoli ya Nairobi inapanga kujenga barabara katika eneo wanakofanyia biashara na sasa wanataka eneo mbadala lenye usalama na uwezo wa kuwavutia wateja.
Na tulikuwa na soko pale na tukasukumwa mpaka wakaweka ukuta. Tulikuwa na soko na wakatufukuza, wakatusukuma, ukuta ikawekwa hapo.
Ruth Sarmui, NTV.